Mtazamaji, baada ya Dar es Salaam Young African kutoka sare katika mchezo wa leo hii, meneja habari wa kikosi cha wekundu Msimbazi Simba Ahmed Ally amekuja na ujumbe baada ya Yanga kuangusha alama 2 katika mchezo wa leo dhidi ya JKT Tanzania, na ujumbe huu ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Meneja huyu Ahmed Ally, na akisema kuwa kinachonipa raha leo, mtu na dada yake wote wamefanywa vibaya, wamefanywa vibaya mno. Amesema sister, someone shared sweetness to the poor a young person has distributed the sweetness of Kinondoni origin. Na hapa akisema kwamba yeye kwamba dada amegawa utamu kwa maafande, lakini sister yeye akigawa utamu kwa watoto wa mjini, akimaanisha Kinondoni. Sasa hapa watu wamekuja kucomment wengi sana akisema semaji Ahmed Ally zinawekwa hapa, akionyesha alama za moto. Kama wewe Simba unaamini kombe letu, kwa pamoja tunasema Hamisa Mobetto mitano tena. Huyu anasema nasikia walienda na keki ya Chasambi, keki hiyo vipi? Lakini huyu mwingine na Ahmed Ally akiweza kucomment anasema kaka, sio muda wataanza kulaumu TFF na Malefa. Lakini mwingine anasema hiko ni kilio cha kudumu. Lakini mwingine huyu anasema semaji kwani laana zinaruhusiwa kuanzia miaka mingapi? Mbona Chasambi katoa mapema sana? Akisema hivyo. Lakini hii yote inakuja baada ya Dar es Salaam Young African kutoka sare dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wao nyumbani wa Meja Semunyo siku ya leo kwa sare ya bao 1-1. Lakini huyu mwingine hapa Ahmed Ally mwenyewe akionyesha emoji ya kucheka na akimweka moja ya mchezaji wao na akisema hivi, hongera jirani yangu wa Mbweni, kama umefurahi matokeo yao wana Simba tujuane kweli kweli. Wangapi tumefurahi Yanga kutoa sare kama mimi? Au ni baadhi ya comment katika ukurasa wa meneja habari wa Simba. Lakini mpaka hivi sasa Yanga bado anaendelea kuongoza katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara akiwa na alama zake 46, akifuatiwa na Simba tofauti ya alama 2 akiwa na alama 44. Kwa hiyo Yanga anaongoza kwa tofauti ya alama 2, na Simba kesho anacheza katika uwanja wa KMC dhidi ya Jelajela Tanzania Prisons. Ni moja atakuwa moja ya mechi ngumu, lakini wachambuzi wengi sana wamezungumza na kuongea kuona kwamba Simba kesho anakwenda kupata matokeo katika mchezo wake dhidi ya Tanzania Prisons. Mbio za ubingwa bado ziko wazi kwa miamba yote hii ya Kariakoo kuona nani ambaye anaweza kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Azam yeye siku ya jana aliweza kuangusha alama 3 pale Mwanza, kwa sababu Yanga anaongoza akiwa nafasi ya kwanza, nafasi ya pili Simba, nafasi ya tatu ni Waukamikate Azam FC ambao wao siku ya jana waliweza kuangusha alama pale katika uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Pamba kwa bao la Deus Kaseke Mwaisa. Kwa hiyo bado mbio za ubingwa ziko wazi, bado ligi msimu huu ina challenge kweli kweli, mtazamaji, kuona ni nani ambaye anakwenda kuchukua ubingwa. Na watu wengi wanasema kwamba ubingwa wa mwaka huu unaweza ukaamuliwa kwa tofauti ya mabao ama kwa tofauti ya alama chache sana. Tutegemee kuona mpaka mwisho wa msimu kwamba bingwa anakuwa kwa alama nyingi zaidi, kwa sababu kila mmoja ana nafasi kubwa zaidi ya kwenda kufanya vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC. Tusubiri kuona kesho, je, Simba anakwenda kupata matokeo dhidi ya timu ya Tanzania Prisons ambao tayari wako mjini hapa wakiwasubiri Simba katika mchezo wa siku ya kesho. Leo mashabiki wa Yanga walitafuta pa kutokea katika uwanja wa Meja Semunyo, huku Masau Bwire yeye anasema kila atakayeingia ataweza hawezi kutoka. Na ikumbukwe Yanga katika michezo ya hivi karibuni katika uwanja wa Meja Semunyo tangia umetengenezwa pale hawajawahi kupata matokeo. Kama unakumbuka vizuri, mchezo wa mwisho ulikuwa ule ambao uwanja ulikuwa na tope kwelikweli na Yanga akaweza kutoka sare, ambapo walikuwa anakwenda kwenye challenge za kuwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC. Mchezo mwingine ulikuwa siku ya leo na ambao wamekwenda kutoka sare, na sare hii inawapa Simba nguvu Kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho, wengi wakiamini kwamba Yanga anaweza akapata, Simba anaweza akapata matokeo na kurejea katika nafasi ya kileleni. Sisi tunasubiri kuona nani ambaye anaweza kwenda kuwa bingwa. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania. Usisahau kucomment hapo na kusubscribe ili kuweza kupata taarifa mbalimbali za michezo.